Injili ambayo unahubiri haujawahi kupelekwa polisi, hiyo sio injili. Unanisikia vizuri wewe mtu wa Mungu? Biblia inasema mtakamatwa, mtafungwa magerezani. Kwa injili hii ya kina Tony Kapola utaenda gerezani? Uende wapi? Gerezani. Yohana Mbatizaji anasimama kwa mkuu wa nchi, anamwambia wewe ni mzinzi. Ndiyo injili ambayo inaweza kupeleka watu polisi na mahakamani. Ndiyo injili hiyo. Injili ambayo maaskofu wanakuita wanakuweka vikao, hiyo ndio injili. Lakini injili mnatoka mnachekacheka tu, mnakenua kenua meno tu, hiyo sio injili hiyo, ni usanii tu. Injili ambayo polisi watakuita wakuoji, bwana, mbona hatukuelewi? Unasema nyinyi hamunielewi, lakini Mungu ananielewa. Wanasema tunakupeleka mahakamani uende polisi nani magerezani. Unasema na huko nako kuna kanisa, kuna watu huko. Biblia inasema walioitwa mitume walihubiri injili, walikamatwa, wengine walichinjwa, wengine waliingia magerezani. Walipotoka magerezani hawakubadili injili, waliendelea kuihubiri ile ile injili. Gereza halikuwatikisa wao, walimtazama Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waongee ukweli ulio mkweli mtupu.
Ukianza kupinga uovu kwa nguvu zako zote, ukianza kukemea uovu kwa mtu awaye yoyote, utakutana na lugha za kusema sasa umezidi, acha kushughulika na mambo ya watu, acha kuwasema watu wewe. Utakutana na kauli hizo ngumu sana, utakutana na kauli hizo ngumu sana. Hapo ndipo pana gereza, kwenda gerezani. Hapo ndipo pana kutekwa, kuteswa, kupigwa na hatimaye hata kuuawa kwenye eneo hilo. Hilo eneo ni eneo hatari sana, lakini ni eneo lenye credit nyingi sana kwa Mungu. Ndipo baba zetu wa imani walipotengenezea majina, mpaka tunawaita magwiji. Soma kwenye Biblia utawaona baba zetu wa imani, eneo walilojipatia credit kwa Mungu ni eneo la kuupinga uovu kwa mtu awaye yoyote. Akitenda tu uovu, wajue yupo mtumishi wa Mungu. Akisikia huo uovu uliotenda, hata nyamaza, hata kaa kimya, hata vumilia, lazima atakwambia, lazima atakushughulikia. Wasome wote waliouawa wote kwenye Biblia, utakuta kilichowaua ni hicho cha kuupinga uovu, cha kuambia wabaya waache ubaya, cha kuambia waovu waache uovu. Ni eneo hatari sana, lakini ni eneo ambalo Mungu alipoyafanya yote hayo, malupulupu yote aliyokupa, alitaka uje uangukie kwenye eneo hilo, kukuponya magonjwa, kukutoa kwenye namna nyingi za uovu, za mateso. Lengo alitaka uje uishie kwenye eneo hilo. Ni bora ufie hapo. Na maandiko anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu kwa namna gani? Maana yake ni kuupinga uovu. Uwe mwaminifu katika kuupinga uovu. Na eneo hilo, faida nyingine mojawapo nzuri ni kwamba ukiwa ni mtu wa kupinga uovu, sio rahisi sana wewe kushiriki uovu, kwa sababu kupinga kwako uovu ndio ulinzi wako, ndio defense yako, ndio tahadhari yako. Hautakuwa mwepesi kwenda kutenda dhambi, hautakuwa mwepesi wewe kwenda kushiriki uovu wa aina yoyote ambao unaukemea. Kwa hiyo usituone sisi tunaupinga uovu. Tunaupinga uovu kwa ajili ya kujilinda wenyewe sisi, tusije tukashiriki huo uovu. Mungu akupe neema kuelewa hiki nilichokisema. Amen.